Dada Wema Sepetu ambaye aliingia kwenye kashfa kubwa sana ya kusemekana kwamba amekuwa na tabia mbaya baada ya mamake kuongea kupitia mitandao ya kijamii akiwa anaomba watu waweze kuongea na Wema Sepetu wamwambie kabisa kwamba aina ya marafiki alionao sio wazuri na vitu kibao ambavyo mama huyo alikuwa ameviongea katika moja ya stories zetu ambazo tulikuletea kuhusiana na mwanadada huyo hapa. Lakini Wema Sepetu ametumia ukurasa wake wa Instagram leo kutoa kitu ambacho kinaonekana kama ni fakti zake yeye mwenyewe kuhusiana na masuala yote yanayoendelea katika maisha yake. Amepachika picha yake kama ambavyo unamjua mrembo wetu, mdada wetu mrembo kupita maelezo, ambaye anajiita Tanzania Sweetheart. Umeona ameweka picha yake afa akawa ameandika "I don't live my life to make people happy or to make them like me. I live my truth. I know I'm a good person. I have a good heart and I got love in my heart. I'm for all people. So if don't see well, then you don't love me. Anyways, I ain't gonna waste my time trying to get you to my side because that's just who you are. TPH." Ndio kitu alichokiandika mwanadada Wema Sepetu kwa lugha ya Kiingereza pale, labda kwa tafsiri sio rasmi. Anasema kwamba haishi maisha yake kwa ajili ya kuwafurahisha watu ama kufanya watu wampende, lakini anaishi ukweli wake. Anasema yeye mwenyewe binafsi anajijua ni mtu mzuri na ana moyo mzuri na ana mapenzi. Yeye anasema ni wa watu wote, na anasema kama huwezi ukaliona hilo basi inaelekea humpendi na hawezi kupoteza muda wake kujifafanua kwako wewe kwamba yeye yukoje hivyo, yani ndivyo jinsi ulivyo. Afu akawa ameweka TPH. Huyo ndo mwanadada Wema Sepetu akiwa anaonekana kabisa kwamba anachukizwa na kitendo cha watu kumpangia aishi vipi maisha yake ama a pretend vipi kuishi maisha yake ili aonekane aina gani ya mtu ambaye sio yeye. Anachosema ndio hicho kwamba anachokijua kwamba yeye ana mapenzi mema na haya maisha ambayo anaishi hawezi akaishi maisha ya uongo, haya ndio maisha yake halisi. Huyo ndo mwanadada Wema Sepetu akiwa anaonekana kujibu zile shutuma zote ambazo amekuwa akitupiwa kuhusiana na maisha yake ambayo imesemekana amekuwa mlevi, amekuwa mtu ajabu na vitu vingine kama hayo. Hebu nipe maoni yako hapo chini kwenye ukurasa wangu wa maoni kuhusiana na hili hapa.